Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 5 pale ambapo Yasinta rafiki wa Catherine alikuwa amempigia Catherine na kumwambia kwamba kuna picha anamtumia. Catherine akamwuliza picha inahusu nini? Yasinta akamkatia simu. Baadaye akamwambia kwamba Yasinta, hebu acha utoto, kwani hiyo picha ina umuhimu gani? Mbona kama vile unachangamkia vitu visivyokuwa na kichwa na miguu? Catherine akawa ametuma tena ujumbe huo kwenda kwa huyo rafiki yake Yasinta. Alikuwa anataka kufahamishwa kitu kuhusu hiyo picha ambayo ingeweza kutumwa kwake. Sema tu Yasinta alionekanika kutotaka kuweka wazi jambo kuhusu picha husika. Basi kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu hii ya 6 ya msimu wa kwanza. Director ndio kusimulia simulizi kutoka hapa Simulizi Mix, unakuwa unaipata ndani ya application SMX app mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Lakini kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unakuwa unaipata bure kabisa kisha umesubscribe, na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Lakini pia unaweza kutucheki katika namba hiyo ya WhatsApp ili kuweza kusave namba yako, ili tutakapokuwa tumetoa simulizi mpya basi unakuwa unapata ujumbe kupitia status ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku juu ya simulizi mpya zinazokuwa zimetoka. Tuni pamoja basi kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli, inakwenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa. Usitaki kujua ina umuhimu gani, subiri nikutumie. Yasinta alikuwa amejibu tena kabla kukaa kimya kwa muda mrefu kiasi. Nadhani ndo alikuwa anatuma picha kwa Catherine kama ambavyo mwanzo alikuwa ameongea. Umeiona? Ilikuwa ni message ya swali jingine ambalo lilikuwa limetoka kwa Yasinta baada ya ukimya wa muda kadhaa. Kwa Catherine lilikuwa ni kama vile limerejesha ufahamu wake kuhusu lile ambalo alikuwa ametoka kuliongelea muda fulani hivi na shoga yake huyo. Hapo akawa amekumbuka kwamba rafiki yake huyo alikuwa amemwambia kwamba alikuwa anataka kuweza kufungua data ili atumie picha fulani hivi ambayo mpaka sasa hakuwa akijua ni picha ya nani ama kitu gani. Pasipo kujibu ujumbe wa Yasinta, kimya kimya Catherine akawa amefungua data ambayo ingeweza kumwezesha kupokea kimtandao picha ambayo ilisadikika kutumwa na Yasinta katika muda huo. Yes, baada ya kitu mfano wa kiunganishi cha mtandao yani data kuwa tayari kimekwisha washwa katika simu ya Catherine, kukaanza kuingia taarifa tofauti tofauti ambazo zote zilikuwa zikihusisha na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakihusiana na jumla ya mitandao yote ya kijamii ambayo alikuwa akiitumia. Naam, katika jumla ya taarifa zote hata taarifa zake kupitia mitandao ya WhatsApp huko zikaonekanika vyema sambamba na taarifa mpya ya ujumbe kutoka kwa Yasinta ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba kuna picha ilikuwa imetumwa kwake. Basi akaacha taarifa zote na kubofya pale ambapo kulikuwa kuna notification ya ujumbe kutoka kwa Yasinta. Ghafla ujumbe ukafunguka vyema na kuonesha kwamba ni kweli Yasinta kuna picha alikuwa ametuma. Ila haikuwa ikionekanika vizuri. Nadhani ilikuwa inahitaji kuweza kufunguliwa pia. Nadhani wazee wa WhatsApp mnajua vile ambavyo mtu akiwa ametumiwa picha katika WhatsApp namna ambavyo inakuwa. Ili kuiona picha vizuri basi waga ni lazima uiguse picha husika kisha ijisafishe ndipo ionekanike good. Basi ndivyo ambavyo hata Catherine alivyokuwa anahitajika kufanya ili kuweza kupata kuitambua picha ambayo ilikuwa imetumwa katika WhatsApp yake ilikuwa ni ya nani. Aligusa katika picha iliyokuwa imetumiwa na Yasinta ili ijisafishe ione barabara. Kwa bahati mbaya picha iligoma. Haikujisafisha, bado ikaendelea kuwa na kivuli kilichokuwa kinafanya hadi muda huo Catherine asipate kufahamu kuwa alikuwa ametumia picha ya kitu gani. Maana hata hapo mwanzo alipokuwa amemuhoji shoga yake Yasinta hakufahamishwa ukweli zaidi, aliambiwa tu kwamba atulie tu mpaka picha husika itumwe na kisha angeweza kuitambua baada ya kuweza kuiona. Sasa kibaya, kila alipokuwa akijaribu kuweza kuigusa picha ili aweze kuiona ipasavyo, picha ilikuwa ikikataa kujisafisha, hivyo zoezi lake likawa linaonekana kuwa gumu, maana alikuwa anarudia mara kwa mara, lakini hola, hakuna ambacho kilibadilika. Picha iliendelea kuwa na kivuli na kutoruhusu ifahamike haswa kwamba ilikuwa ni picha ya kitu gani labda. Oh shit. Catherine alijikuta akiwa anajiongelesha kisha kama ambatanisha kauli hiyo na kitendo cha yeye kuweza kulichapa kofi godoro lake ambalo lilikuwa sidhani kama lilikuwa linastahili kuweza kufanyia kitu kama hicho. Maana godoro hilo ndilo haswa ambalo lilikuwa likimfanya aufaidi usingizi kila siku. Kitendo cha kupiga kofi katika godoro ni wazi kabisa kilionyesha kuna kitu tofauti ambacho Catherine alikuwa amekiona kuwa hakikuwa sawa. Ndio, ni kweli kuna jambo Catherine alikuwa ameligundua, ni kuhusu bando. Alikumbuka kwamba alikuwa na siku mbili kama si tatu ambazo hakuwa ametia vocha kujiunga kifurushi cha internet. Yes, simu yake haikuwa iki katika kifurushi cha message ama dakika, lakini kuhusu bando la internet ni mara chache alikuwa akijiunga, maana alijitambua vizuri kuwa hakuwa mtu wa kutumia sana internet. Kutokana na hilo la kukosa bando la internet, akawa ameshindwa kufungua picha ambayo rafiki yake alikuwa amemtumia katika muda uliokuwa umepita. Yasi, nimeishiwa bando, nitaicheki hata kesho bana. Catherine alijibu ujumbe wa pili ambao Yasinta alikuwa ameuliza kufahamu kama picha hiyo tayari imeshaonwa au la. Catherine ilibidi amwambie huyo shoga yake Yasinta, maana hata alipokuwa anataka kujiunga kifurushi cha internet kupitia kununua kwa njia ya salio la pesa ambalo alikuwa nalo katika laini yake, alikuja kutambua kwamba katika akaunti yake hakuwa na pesa zaidi ya shilingi 256 ambayo ndiyo haswa ilikuwa imebakia. Siku zote katika laini yake hakuwa anapendelea sana kuhifadhi fedha zake huko. Yeye alikuwa akizihifadhi benki tu na si sehemu nyingine yote ile. Basi Yasinta akakubali kwamba hiyo kesho aliyokuwa ameongea Catherine angeweka bando na kisha angeweza kuitazama picha ambayo yeye Yasinta alikuwa ametuma. Hata baada ya chatting yao kufika kikomo, Catherine hakuwa na budi na kujilaza huku kwa mbali akiwa anajaribu kufikiria kwa kina lile suala la kutumiwa picha isiyofahamika na rafiki yake. Huyu naye sometimes ana mambo yake ya kitoto sasa ikawa nini yani. Usiku wote huu anaanza kunitumia ile picha sasa, leta nisaidie ni mimi ile picha lake. Ah, jinga tu. Mawazo ya Catherine alikuwa anamlaumu besti yake kwa namna nyingine, alikuwa anahisi lile ambalo rafiki yake Yasinta alikuwa amelifanya kumtumia picha ambayo hadi sasa hivi hakuwa ameitambua kama ilikuwa ni picha ya kitu gani. Lilikuwa ni jambo la kipuuzi na wala halikuwa na maana yote ile ya msingi kwake. Mimi nikajua ni jambo la kueleweka, kumbe ni kuhusu picha. Hapo akatafakari kidogo kabla ya kuweza kuliwazia hili swala. Lakini anyway, nisilaumu sana bana. Kesho nitaweka bando niione hiyo picha katuma ya kitu gani. Na kama itakuwa ni picha isiyokuwa na maana yote ile, nakwambia atarudisha bando langu mimi. Mawazo yalipita tena katika ubongo wa Catherine kabla ya binti huyo kujifunika shuka gubi gubi na kupotelea kunako usingizi, huku mambo ya picha akiwa ameweka kiporo cha siku ambayo ingefuata. Upande mwingine wa simulizi, si unajua demu anayekaa kule chini kabisa kwa mzee Tumbo? Robi alikuwa anauliza swali lake kwenda kwa Dani mida fulani hivi ya mchana wa siku hiyo ambayo kwao haikuwa siku njema. Wateja hawakuwa wengi kivile, hivyo muda mwingi ni kama vile walikuwa wakipiga soga zao tu za hapa na pale, mradi kwamba muda usonge. Kutokana na swali la Dani hilo, akawa ametoa mguu na kukubali kwamba ni kweli huyo mtu ambaye Robi alikuwa anamuita demu akimaanisha binti, yeye Dani alikuwa akimfahamu fika bila hata shida yoyote ile. Yule demu bana, muda fulani alikuja hapo. Hapo Robi akawa ametaka kuanza kumwaga umbea ambao alikuwa akiujua kutoka kwa binti huyo ambaye kwa maelezo ya mwanzo ambayo yeye Robi alikuwa ameongea ni kwamba binti huyo alikuwa akiishi maeneo fulani fulani hivi jirani kabisa na mzee Tumbo. Dani alichombeza huku kichwa chake akiwa tayari ashapata picha kwamba huyo manzi ambaye Robi alikuwa anataka kuanza kumwongelea hapo habari zake, basi alikuwa ni kitoweo cha huyu huyu nduguye wa hiari, maana alijua vyema kabisa tabia ya Robi ya kupenda kuzivua nguo za ndani za mabinti wengi wengi tu ambao mara zote walikuwa wakipita katika anga zake. Hivyo hata muda huu Dani alijua sasa alikuwa akitakiwa kuweza kupata umbea mpya, maana huyo binti alikuwa na uhakika kwamba hakuwahi kupata habari zake zote zile. Hii leo ndio ingekuwa ni mara yake ya kwanza. Alihatarisha masikio yake kupokea info mpya kabisa kutoka kwa bwana Robi. Ule muda aliokuja wewe ndo ulikuwa umeenda kwa Brown, Robi akawa amesema huku akiwa anamtaja jamaa ya mmoja hivi ambaye alikuwa amezoea kuazimana baadhi ya vifaa vya saloni. Dani kwa kauli hakuwa nyuma kuchombeza kwa kutia vijineno vya kumtia hamasa Robi kuendelea kumwaga udaku. Hivyo Robi akaendelea kushusha udaku bila hata kuacha. Sasa alivyokuja nikajua mbuzi kajileta mwenyewe si machinjioni. Maana siku mingi sana nilikuwa namtamani kinoma, ila muda wa kubonga naye ndo ilikuwa issue bana. So demo alivyokaa katika sofa muoni, nikatulia kishikaji. Tukaanza na kupiga story mbili tatu kwa muda fulani hivi. Lakini wakati ndo nataka nimropokee ujinga wangu pale, ghafla ule manzi akaingizia mada ambayo ilinikata maini kinyama. Dani akajikuta akiwa anacheka, maana vile ambavyo Robi alikuwa akizungumza akitafsiri vile ambavyo alikuwa anavyoongea kutokana na hiyo mada ambayo ilikuwa imeingizwa katika maongezi na binti kulichekesha mno. Kisa cha kudevera ilikuwa nini sasa? Dani akahoji akiwa anamaanisha kipi haswa kilimfanya Robi kunyongonyea au kukatwa maini kama ambavyo alikuwa ameongea mwenyewe. Alianza kuulizia habari zako aise. Dani kusikia hivyo akashtuka kabla ya kuuliza, habari zangu? Habari gani sasa nilizokuwa nataka kuzijua kwa labda? Swali hilo likamfanya Robi ahadithie kila kitu mwanzo mpaka mwisho kuhusu yote ambayo alikuwa ameongea na yule binti jirani yake mzee Tumbo. Yule dem bwana anakuelewa kinoma.
Sema kuja kuchana live ndo kaogopa yani. Akaamua kupitia kwangu. Robert alihitimisha kwa usemi huu, usemi ambao kwa Dani ilikuwa ni zaidi ya usemi, kwani ile alikuwa amemuingiza katika tafakuri nzito mno. Akifikiria kuhusu kitu ambacho Robert alikuwa amekinena. Unamaanisha ananitaka au sio? Daniel akawa amezungumza baada ya kufikiria jambo. Ndo maana yake anakutaka tena sio kidogo, ni sana sana tu. Kaniambia kwamba ni siku nyingi alikuwa ameanza kukufukuzia, ila chance ya kuweza kuongea na wewe ndo alikuwa hapati. Ndio maana kaja hapa kuniambia mimi ili nikufikishie mchongo mzima. Sawa, hujakosea kwa hilo, lakini ni vizuri kama ungemueleza vile nilivyo. Pengine angejua la kufanya endapo kama ungemwambia ukweli. Daniel aliongea, alitamka kauli ambayo ilimkumbusha Robi kwamba yeye Dani hakuwa mtu wa totos. Hivyo alipaswa kumwambia huyo binti kwamba Dani alikuwa hapendeki, ni mwanaume ambaye hakupendelea mabinti kabisa. Lakini Dani, hali ya kuto kutaka mademu utakana mpaka lini blaza? Unatakiwa kuwa na mwanamke bana. Umri wako si wa kuwa single eti. Tafuta chombo kimoja kikali hivi uwe nacho. Sio unambwela tu kaa hivi. Robi, swala la mahusiano si rahisi, nataka subira. Kwa sababu sitaki kabisa mahusiano. Nikija kuhitaji hilo, nitatafuta mahusiano ya kudumu na sio ya leo kupenda na kesho kumwagana. Ah, unazingua man. Lakini mtoto ndo kakuelewa hivyo sasa. Haijalishi, mwambie kwamba sitaki mahusiano na yeye. Bana yeye. Basi nyumbani huku Fatuma hakuwa na raha hata kidogo. Mawazo yalimzonga kweli kweli. Kila siku alikuwa akimwaza tu Daniel. Hakuwa na chochote cha kufikiria katika kichwa chake zaidi ya kumfikiria kipenzi cha mtima wake. Mawazo yakamfanya hata asitamani kula, muda wote alikuwa ni kwenye huzuni tu nyingi kiasi ambacho mama yake Bi Sabrina aliongea kitu kuhusiana na vile ambavyo binti alikuwa. Ni Daniel ndiye ambaye anakufanya kwa hivyo. Bi Sabrina alimuuliza binti sasa akiwa ameketi karibu naye juu ya kitanda, maana mwanzo alimuona kupitia uwazi mdogo wa mlango ambao ulikuwa umerudishiwa kiaina. Kipindi yeye Bi Sabrina akiwa anatokea nje kuingia ndani kwa huzuni, Fatma akamjibu mamake kuwa ndio, huzuni na mawazo yake vinatokana na swala la kumwaza kijana huyo. Bi Sabrina akatoa neno kwa mara nyingine. Huna cha kufikiria kingine isipokuwa yeye tu. No mami, ninavyo ya kufikiria, lakini yeye ndiye namba moja kwangu. Siwezi kufikiria kitu kingine kabla ya kumfikiria yeye kwanza. Ya kupasa kuwa na kiasi cha kumfikiria na si kufanya kama hivyo unavyokuwa unafanya. Yaani kumwaza mtu kuna kufanya ustaki hata kula kweli. Fatuma alikuwa amekaa kimya akashindwa kujibu nini. Maana ni sahihi kwamba hakuwa na sababu ya yeye kutokula chakula eti kisa anamfikiria Dani. Hiyo si kweli. Najua kumpenda mtu ni zaidi ya kujitoa kwake kwa kila kitu. Ila tu isiwe too much. Usipokula sidhani kabisa kama hata kichwa kitafikiria vizuri. Unapaswa kula ili uwe na nguvu pamoja na akili nzuri ya kuweza kupambanua mambo yako. Mama, sio hata utamu wa chakula kwa kile ambacho alichonifanyia Daniel jana. Bado kinaniumiza sana. Alikufanya nini? Alinikataa baada ya kumueleza kwamba namhitaji. Nimejitahidi kumbembeleza ili anielewe, lakini imeshindikana kabisa na sielewi atanifanya nini. Bi Sabrina akashusha pumzi nyingi sana kwa fujo, kisha akakaa kimya kwa muda. Na kama alikuwa akijaribu kuliweka vyema jambo fulani kichwani kwake. Fatuma binti yangu, Daniel kukataa haimaanishi kwamba eti hakupendi. No. Yawezekana naye pia akawa anakupenda tena sana tu. Ila kwa sababu ya heshima yake kwetu, wewe kuwa naye inamuia vigumu sana. Kwani anachukulia sisi kama wazazi wake wa kumzaa. Hivyo unahitajika muda wa kutosha katika kuweza kutengeneza akili yake kubali kupokea mapenzi yako. Bi Sabrina, mama wa Fatuma, aliongea jambo mfano halisi wa vile ambavyo namna Dani alikuwa akiwaheshimu wao, yani Bi Sabrina na mume wake Abduli. Kumtia moyo binti ambaye hakika mapenzi ya kijana Daniel yalimlevya mno. Mama, Daniel kila kitu nimemweka wazi lakini amekataa. Amesema kwamba hanitaki. Wewe unafikiri kwamba itakuwaje? Itakuwaje sasa? Na tayari ameshasema kwamba hawezi kuwa na mimi. Fatuma kalalamika akilalamikia vile ambavyo alikuwa akijisikia vibaya kutokana na kukataliwa na kijana Daniel. Sawa, hata kama amekukataa, usimkatie tamaa, jaribu kumfuata tena na tena ili utengeneze kitu katika moyo wake. Endapo kama utakata tamaa mapema namna hii, basi amini kabisa nakwambia Daniel utamkosa. Baada ya kuwa amezungumza mambo machache ya kumshauri binti kuhusu Daniel, Bi Sabrina akaondoka zake na kumwacha msichana wake akiendelea kuwaza hili na lile. Dani, mimi nakupenda, lakini kwa nini usinielewe? Au unavyokuwa unanitesa mimi hivi jamani? Oh Allah, nisaidie Daniel nikubalie niwe wake.
Fatuma alijiongelea peke yake kabla ya naye pia kujinyanyua kumfuata mama yake huko alikoelekea. Katika Ijumaa moja, siku 3 ama 4 tangu Catherine alipokuwa ametumia picha na rafiki yake Yasinta kupitia WhatsApp, Catherine akiwa njiani kuelekea kuzungukia biashara zake, njiani akiwa ndani ya gari aliona kitu ambacho kilimkumbusha mbali sana. Ilikuwa ni duka moja kubwa la kuuza vyombo vya muziki. Mwanadada huyu alilikumbuka vyema lile duka ambalo baada ya kuliona likamrejeshea kumbukumbu za siku ambayo alikuwa amekuja na Dani. Kipindi hicho Dani alikuwa bado kipofu. Dukani hapo kisha akamenunua moja kati ya gitaa zuri na kumkabidhi kijana huyo kama marejesho ya kile kilichokuwa kimepelekea kuweza kuharibu gitaa lake Daniel kwa mara ya kwanza. Duka hilo kwa hakika lilimfanya akamkumbuka kipofu Daniel. Kwani gitaa ndio haswa lilikuwa ni rafiki yake mkubwa wa kijana huyo kipindi yeye Catherine akiwa anafahamiana naye. Kutokana na hilo akajikuta akiwa anaingia simanzi kiasi cha kufanya amani ambayo alikuwa nayo mwanzo itoweke. Alijisikia kukosa raha, maana hata safari ya kwenda kuzungukia miradi yake aliona ya kwamba ilikuwa imeingia dosari. Tayari kuna shida ambayo ilikuwa imejitokeza kunako mtima. Hata huko ambako alikuwa anakwenda Catherine alikuwa anahisi huenda asingeweza kufanya chochote kile cha maana kutokana na akili yake kutokuwa sawa. Oh Mungu wangu, kwa nini nimesahau Daniel kiasi hiki? Maskini kipofu yule, sijui atakuwa wapi kwa sasa. Sidhani kama ana maisha mazuri huko aliko. Sio atakuwa hai, sijui ndo atakuwa amekwisha fariki. Oh God. Naomba kama yule kipofu yupo na uhai hadi leo, nikutanishe naye basi. Mimi namhitaji sana. Anatakiwa kuweza kusaidiwa. Nahitaji kuona naye nimsaidie kufikia ndoto zake. Nitaishi naye na kumjali kama ndugu yangu na nitahakikisha kwamba narejesha nuru katika macho yake. Siku nikiona naye na nitahakikisha kwamba ile macho yake yanatizama tena. Catherine nafsi yake ilikuwa ikijizungumzisha yenyewe tu pasina kutoa sauti nje. Ilikuwa ikijaribu kuweza kujisemesha vile ambavyo itafanya baada ya kuweza kukutana na Daniel. Huo haukuwa mwisho wa nafsi yake ya Kathy kuweza kujisemesha, iliendelea tena na tena, hali ambayo ilifanya hata Catherine mwenyewe kugaili kuelekea kule alikokuwa akienda. Aligeuza gari na kurejea zake nyumbani kujipumzisha. Kama ambavyo alikuwa akifanya katika siku zote ambazo akili yake ilikuwa na mvurugano. Yaani kumpigia rafiki yake wa dhati Yasinta kwa ajili ya kuweza kumuomba company. Hata leo hii alikuwa amefanya hivyo pia, maana kule kumfikiria Daniel kwa muda kulimfanya awe hayuko okay. Muda wote alikuwa ni kama mchovu mchovu au kama ambaye alikuwa ameelemewa na njaa kali ya siku kadhaa bila kutia kitu tumboni. Kwa sababu Yasinta alikuwa ni best yake Catherine kufa kuzikana. Mapema mno aliwasili nyumbani kwa Catherine, hapo akamkuta shoga yake akiwa mnyonge kiasi ambacho hata yeye mwenyewe Yasinta roho yake ilimruka kwa hofu, maana hakuwahi kumuona Cathy akiwa katika hali hiyo tangu wamekuwa marafiki. Ni kweli Yasinta moyoni mwake alikuwa na akili kuwa best yake huyo kuna jambo kubwa sana ambalo lilikuwa likimsumbua, na ndio sababu alikuwa amemkuta katika muonekano huo. Maana katika siku nyinginezo ambazo alikuwa akiombwa company kutoka kwake hakuwa akimkuta Catherine akiwa kama ambavyo alikuwa yuko leo. Hakika hata Yasinta naye pia aligubikwa na sintofahamu ya nini ni chanzo cha huzuni kwa rafiki yake ambaye urafiki wao wa muda mrefu sasa ulikuwa umewafanya kuwa kama ni ndugu wa damu. Haikuwa rahisi kwa Yasinta kumuona Kathy akiwa yupo kwenye huzuni alafu amkalie kimya pasipo kuweza kuuliza chanzo cha hali hiyo. Hii ilikuwa ni kawaida yake kuweza kuuliza kila ambapo alikuwa akingamua kwamba shoga yake hakuwa sawa kimawazo. Unaniogopesha shoga yangu. Maana sijazoea kabisa kuona ukiwa hivi, hata kama siku itokee uwe na stress kiasi gani. Hebu niambie wangu, tatizo gani? Yasinta kama ameongea akiwa anamuongelesha Kathy ambaye muda wote alikuwa ametulia tu kimya pasipo kuzungumza neno. Bado kichwa chake kilikuwa kinahitaji kuchambua na kupanga vitu fulani fulani vya ambavyo yeye alihisi kwamba vingelikuwa ni suluhisho la hiki ambacho kilichokuwa kinamsumbua. Baada ya usemi huo kutoka kwa Yasinta kumwelekea Catherine, kukapita ukimya mrefu kidogo. Ukimya ambao ulikuwa umedhihirisha kwamba kuna kitu kilikuwa kikiandaliwa na Kathy kusemwa. Yasinta, Kathy alimuita rafiki yake huyo hivyo kabla ya kuweza kutulia kwa sekunde chache, kisha akaendelea. Kuna mara nimepita leo, pamenikumbusha mbali sana. Alianza hivyo Kathy Kisha kama amesema kitu hicho kilichomfanya kuwa na mawazo kiasi hiki. Yaani kuanzia pale alipokuwa ametoka kwenda kutaka kuzungukia ofisi, kisha njiani kama kukutana na duka ambalo ndilo haswa alilokuwa limezusha kumbukumbu ya haya yote yaliyokuwa yanampelekea yeye kuwa kwenye majonzi makubwa sana. Sasa shoga, hiko ndo kimekufanya mpaka ukao kwa hivi jamani? Mbona sioni kama kuna shida yote ile ya kukumbuka mtu ambaye uliwahi kuishi naye? Iweje kwa huyo ambaye ulimkumbuka iwe hivi? Yasinta alibonga na Kathy ambaye hakuwa na mudi ya furaha hata kidogo. Uso wake ulikuwa na simanzi karibu muda wote wa mazungumzo yao. Sijui kwa nini iwe kwake tu, but nilipokuwa nimemkumbuka tu nikajikuta nilikuwa napoteza appetite ya kuelekea job. Hapo unaponiona hapa, ili mradi nipo tu, akili yangu iko mbali sana. Sijajua Dani nitampataje. Yasinta kwa kauli hiyo akajikuta akiwa anatoa kicheko, kicheko ambacho hakikuwa cha furaha bali kilikuwa ni kicheko cha huzuni na masikitiko juu ya mwenzie Kathy. Kwani kimoyomoyo aliona kile kilichokumpelekea Catherine kuwa mnyonge kiasi cha kuomba kampani yake, kumbe haikuwa ni ya msingi na msingi wote ule. Hivyo ndivyo Yasinta alikuwa anawaza. Kitu ambacho kilikuwa tofauti kwa Catherine, maana yeye japo alifahamu kwamba Dani hakuwa na msaada kwake kwa sababu alikuwa ni blind man, yaani kipofu, lakini bado aliona kwamba ulikuwepo umuhimu kuweza kumpata mwanaume huyo ili tu amsaidie kuzikamilisha ndoto zake huyo Daniel. Hebu rafiki yangu, sometimes wewe unajaribu basi kufikiria kwanza vitu kwa kina. Hivi mtu ambaye ulishapoteza naye karibia miezi 7 sasa, sijui 8 huko, eti leo hii kumkumbuka tu basi imekuwa shida kwako? Kwa nini katika hizo siku ambazo haukumkumbuka hukuwahi kuwa namna hii? Ina maana kile unachokifikiria leo ndo mara yako ya kwanza ama? Maana kama kweli Daniel ungelikuwa unataka kumsaidia na ana umuhimu wake kwako, basi siku unaagana naye usingekubali kabisa akutoke. Lakini wewe mwenyewe ukamruhusu aondoke, alafu leo uko katika hali kama hii, maana yake sasa ni nini labda? Si unajitesa bure tu wewe. Jacinta akazidi kuongea. Yasi, hujui tu. Unajua kuna siku moja nilikuwa nataka kumsababishia Dani kifo. Kama si Mungu ningeweza kuozea jela mbali kabisa na kufungwa miaka 5 kama sio 10 kwa kesi ya kuua. Hiyo ndo sababu ya kuweza kufanya wewe umtafute. Yaweza kuwa ni moja kati ya sababu nyingine nyingi tu ambazo zinanisukuma mimi kuweza kumtafuta Dani mahali popote pale. Jacinta alikuwa ameguna ishara kwamba bado kile rafiki yake alichokuwa kikiongea kwake yeye hakikuwa na mashiko kabisa. Ni hivyo tu best. Unajua nashindwa kuelewa ni kwa nini nilikuwa nimemsahau Dani katika muda mrefu kiasi hiki. But akijaribika kitu, nitamtafuta na naamini kabisa nitampata tu, labda kama alishafariki hapo nitakuwa sina namna. Naam, maongezi ya marafiki wao ambayo tangu yameanza yalijikita katika kumzungumzia Daniel, ambaye kwa Catherine yeye mpaka sasa hivi alikuwa hajui chochote kuhusu kijana huyo ambaye ni muda mwingi ulikuwa umekwisha kupita akiwa hajamtia kuna kombani zake. Yaliendelea kwa karibu muda kadhaa hivi hadi pale Jacinta alipoamua kuyakatisha kwa kumuomba Catherine watoke kidogo kwenda kununua baadhi ya vitu ambavyo wangevitumia kwa masaa watakayokuwa pamoja wakipeana company katika kuzungumzishana mambo mawili matatu yaliyokuwa yakiwahusu. Upande mwingine wa simulizi. Hivi Dani, una mchumba wewe? Sauti ya kike ilisema, mhusika akiwa saluni akiwa anafanyiwa massage. Ni katika saluni ya kina Daniel na mwenzie Robi. Ilikuwa ni mida fulani hivi ya rasili, yani ni katika mida ya kupunga kwa jua. Dani alilielewa vyema lile swali ambalo kama ameulizwa na mteja wake, lakini ili kutotaka kulijibu hilo swali akaingiza utani. Nini mchumba? Ah bwana, mchumba nao tena mkubwa tu. Nina mpango wa kusaka na limsebule, nadhani nitanoga zaidi. Utani huo ulimfanya yule mwanadada ambaye alikuwa akigewa huduma ya kumasajiwa katika baadhi ya viungo vyake kucheka kiasi cha kumfanya hata Dani mwenyewe aungane naye katika kufaidi kicheko. Maana hata Dani mwenyewe aligundua kwamba kile alichokiongea kilikuwa ni vunja mbavu kweli kweli. Dani bana, utaje kunioa kicheko? Mimi sijamaanisha kama hivyo na ulivyojibu wewe. Nilivyosema mchumba, yani nilikuwa namaanisha mwanamke wako. Sio mchumba ikiwa tu ni chumba cha kuishi. Mwanadada alienda kufunua vyema kauli yake ambayo alihisi pengine ilikuwa na utata fulani hivi kiasi ambacho kwa Dani ilieleweka tofauti. Kumbe Daniel alikuwa ameelewa vizuri, tusema alikuwa anajifanya kutaka kukwepa swala la kijanja. Ndo wage unaongea vizuri sana bana. Sio kuniingizia maneno yenye utata hapa. Ulivyoniuliza kama nina mchumba, basi mimi nikajua moja kwa moja unazungumzia chumba cha kuishi.
Bado Daniel akawa ameendelea kujifanya kukwepa swali kwa staili fulani ya aina yake. Nope. Nitaka kujua kama unaye mwenza au la. Mdada aliweka vyema swali lake ambalo kwa Daniel kulijibu ilikuwa ni kazi kweli kweli. Siku zote kuna mambo alikuwa akipenda kuyafanya siri. Hakutaka watu wengine wamjue kiundani zaidi isipokuwa kwa watu wake wa karibu na aliokuwa akiwaamini kwamba wasingeweza kumwaga siri zake hadharani. Hata baada ya kusemewa, Daniel akajifanya kuchekacheka tu, kisha mwisho akamalizia kwa kuguna mguno wa aina yake ambao ulitafsiri kwamba haikuwa rahisi swali lilokuwa mwanzo kuweza kupatiwa majibu ya moja kwa moja. Hilo mdada alilijua chap, akaongeza neno. Au unataka kunificha nisijue? Kauli bado kwa Daniel ilikuwa ni ngumu kuweza kuipatia jibu. Alishia kutabasamu tu kisha akawa ameomba mada hiyo iishie hapo. Hakuwa akitaka iendelee. Yule mteja akionekanika kwa kinganizi, bado alikuwa akiendelea kuchomeka vijimaneno tu vyake vya kichokozi ili tu apate jibu kutoka kwa Daniel. Lakini mpaka anamaliza kuhudumiwa hakuna chochote kile ambacho Daniel alikuwa amekiongea, pengine kutoa mwanga kiasi juu ya kile ambacho alikuwa ameulizwa. Bado akaendelea kuwa mgumu kufukia yule bidada ambaye alikuwa ni mteja wa mara kwa mara katika saluni yao. Dani, wewe ni msiri mno. Yaani umejizungusha wewe mpaka basi. Sawa bana, acha mimi niende zangu. Ila hata kama hujaniambia chochote kile, ipo siku nitajua tu. Ngoja niwahi, nitakuja kukucheki baadaye kidogo. Mdada alizungumza huku akiwa anatoka ndani ya saluni. Hapo ni baada ya yeye kumaliza kupewa huduma. Hivyo alipaswa kutoka na kuacha nafasi kwa ajili ya wateja wengine. Isingewezekana kuendelea kuwepo humo ndani kama vile alikuwa ngojea huduma ile hali tayari ilikuwa imekwisha patiwa. Mungu niepushe na haya. Naweza kushindwa kustahimili nikaenda kinyume na vile nilivyojiapiza. Daniel alikuwa anajiongelea kwa akiwa anapanga panga baadhi ya vifaa vyake vyema vile alivyokuwa ametoka kuvitumia kwa mteja wake muda mchache uliopita. Hakika ni kweli kwamba alikuwa anatakiwa kumwomba Mungu ipasavyo, maana kutokana na namna jinsi ambavyo mabinti na wasichana wa makamo yake walivyokuwa wakijigonga gonga kwake, basi ilikuwa inatakiwa nguvu ya ziada kuweza kumsaidia kupambana na vishawishi vya kutakwa na aina mbalimbali za wanawake. Na ndiyo maana yeye Dani alikimbilia kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Ndiye haswa angeweza kumsaidia katika hilo, hakuna mwingine. Eti anajifanya kuniuliza kuhusu mchumba. Hakuna lolote, ni uongo tu. Ile ilikuwa ni gia tu ya kuweza kunichunguza. Lakini kwangu hapati kitu. Sipendi kabisa mambo ya wanawake mimi. Lakini I say, wanawake bana wana mitego sana I say. Nisipokuwa makini tatumbukia wallahi tena yani. Hadi mwingine ni wazuri mno. Yaani kiasi kwamba hata mimi mwenyewe roho yangu muda mwingine inashawishikaga yani hivi. Nikiendeleza kuzungumza nao kuna siku mimi yatanitokea mengine yani. Yote Dani alikuwa anawaza huku akiwa anaendelea kufanya fanya vishughuli vyake vidogo vidogo ndani ya saluni yao. Katika kuwaza na kuwazua baadhi ya vitu ambavyo wanawake wengi walikuwa wakijaribu kuweza kumuonesha ili tu yeye ajaribu kuweza kujiongeza kwa kuwatongoza, ghafla akajikuta akikumbuka kitu. Fatuma Abduli, yule dada kufikia aliyekuwepo nyumbani kwa Bwana Abduli, na Fatuma ndiye dada wa Robi. Huyu Daniel huyu alijikuta akiwa anakumbuka vitu fulani ambavyo siku kadhaa Fatuma alivifanya mbele yake tena pasipo kuona hata haya wala soni. Achilia mbali kukumbatiwa na msichana Fatuma ambaye alimshikilia kama dada, bado alibusiwa na binti huyo ambaye alikuwa anamzimikia Dani mpaka hatari. Alafu sister naye amekuwa tatizo sana. Yaani kila mara Dani nakupenda, Dani nakupenda. Kashindwa kupenda wanaume wengine hadi nipende mimi. Ana hatari sana yule binti. Muda mwingine anavyokuwa anifanyia ni kunivunjia heshima tu. Sitaki kabisa kuendelea kumkalia kimya. Nitamfikishia taarifa kwa baba kuhusu anavyokuwa ananifanyia Fatuma kwangu. Endapo itatokea baba akafahamu pasina mimi kuweza kumjuza, pengine itakuwa ni mbaya zaidi. Leo nitakaporejea nyumbani sitaacha kumwambia ukweli. Dani ni kama alikuwa anajizungusha mwenyewe nafsini kwake, maana yote ambayo alikuwa akiyawaza ilicheza kimya kimya na kupishana katika ubongo wake kiasi kilichomfanya mpaka asitambue kwamba Robi alikuwa amerejea kimya kimya, na muda huo alikuwa akimtizama namna ambavyo mara kadhaa alikuwa akijitabasamlisha mwenyewe papo hapo na kutikisa kichwa ishara kama vile kuna kitu kilimfurahisha na kisha kumhuzunisha pia. Robi kwa sababu ni siku nyingi sana alikuwa akiishi kwa ukaribu na Daniel, hivi kwa vitendo alivyokuwa anaviona vikitendo na kakake huyo wa hiari, aisee, ni dhahiri kabisa alikuwa ameng'amua kuwepo kwa jambo. Blaza, inaonekana kuna jambo limekufukuta eh. Maana nimefika kitambo sana hapa na check tu unavyofanya yani. Robi alimfanya Daniel aujue uwepo wake kwa kumsema kiasi hicho. Kwa kauli hiyo Daniel akawa amejichekesha kabla ya kusema kwamba alikuwa yuko poa tu. Hakuna kitu chochote kile ambacho alikuwa anakifikiria zaidi kwamba redio kuna kiwimbo fulani alikuwa anakiimba kimoyomoyo, na ndicho ambacho kilimfanya kujitabasamisha pamoja na kufanya baadhi ya mambo mengine ambayo yalifananiana nayo.
Kwa sababu naye Robi hakutaka kujua zaidi, akaamua kukausha tu kwa kumdumbukizia mada ngeni kabisa iliyofanya wote kwa pamoja waketi katika masofa ya wateja ili kujadili. Naam, ilikuwa ni mada nzuri sana ambayo pengine tangu Robi afahamiane na Daniel hakukaa kuwahi kuzungumza mada iliyokuwa ni nzuri na iliyokuwa na maana kama leo. Ilikuwa ni mada mfano wa wazo ambalo Robi yeye kama yeye alikuwa amekuja nalo kumshirikisha mwenzie angalau wapate kulichambua kwa pamoja. Eti I said, yani mbaba naona kama ulichokiongea ni kama vile ni mbolea hivi yani. Daniel akamsapoti kutokana na kile ambacho alichokuwa amekiongea Robi. Ilikuwa ni mada ambayo ilikuwa imetolewa kwa namna ya kama vile idea tu hivi, yani wazo. Tukipiga goli la pili, tunapanua ofisi yetu zaidi. Unajua kuna wateja wetu wengine wanaokuwa wanatokea mbali kuweza kutufuata sisi. So kama tukiweza kuwasogezea huduma, tutawavuta kwa wingi mno. Robi alijazia kwa kile ambacho alikuwa amekwisha anza kukijadili. Naam. Kufungua ofisi ya pili ndilo wazo ambalo Robi alikuwa amekuja nalo leo. Wazo ambalo kwa Daniel lilikubaliwa moja kwa moja pasipo kipingamizi chochote kile, maana ni wazo ambalo lilikuwa ni la msingi kwao. Unaona bana? Basi upande mwingine wa simulizi, katika jiji la kibiashara Dar, kelele za watu pamoja na magari zilizokuwa zikiendelea kusikika karibu kila mahali ndani ya jiji hili zilizidi kulipendezesha zaidi na kulifanya lionekanike katika uchangamfu mkubwa sana. Pilikapilika za walimwengu waishio ndani yake zilikuwa zikisonga kama ilivyokuwa kawaida. Wapo waliotoka kaskazini kisha kupanda daladala na wengine kutumia magari yao binafsi kuelekea kusini. Pia vile vile walikuwepo wale ambao walikuwa wanatoka huko huko kusini kwenda kaskazini. Bila kusahau wale ambao walikuwa wanatoka mashariki ama magharibi, nao walifanya hivyo hivyo. Pia walikuwa ni kama walikuwa wanapishana yani, lakini yote ilikuwa ni katika utafutaji. Kila mtu alikuwa akienda kule ambako siku zote alipatia riziki ya kuweza kuendesha maisha yake na familia yake kiujumla. Hivyo haikuwa ajabu mtu wa kusini kutoka kwake na kwenda kaskazini kufanya kazi. Na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Catherine. Katika mapema ya siku hii alikuwa yupo katika gari yake safari ya kuelekea saluni kwake, kisha baada ya hapo aende kumsaka Daniel. Kumbuka alikuwa ameshajiapiza kumtafuta. Kwa hiyo ratiba yake ya leo ilikuwa ni kwenda saluni kwake, kisha baada ya hapo angeingia kitaa kumsaka Daniel. Japo ni wazi alikuwa anafahamu kwamba si rahisi kumpata mtu kwa kumtafuta kwa miguu katika jiji zima, huku akitumia njia ya kuuliza uliza hovyo, hasa kwenye jiji kubwa kama hili la Dar es Salaam. Yep. Alifika saluni kwake, alifanya mambo yaliyokuwa yanamhusu kwa haraka ili amalize chap ili atoke na kwenda kule alikokuwa amepanga kwenda. Katika mida ya mchana wa saa 8 hivi tayari Kathe alikuwa amekwisha maliza kazi za ndani za saluni yake, hivyo alichomoka na kuingia mtaani kama ambavyo alikuwa amepanga ratiba yake tangu bado hajatoka nyumbani kwake kufika hapa. Alianza kwa utani, akauliza hapa na pale, kisha pale na pale. Matokeo yake akajikuta tayari amekwisha uliza karibia watu 100 pasipo hata kupata jibu japo la kumtia moyo. Ni kaka fulani hivi haoni, mkononi waga anakuwa na fimbo, alafu mgongoni waga anapendelea kubeba gitaa. Ulisha kumuona? Catherine alikuwa akijaribu kumuelezea mmoja kati ya wapita njia vile muonekano wa Dani jinsi ulivyokuwa. Lakini licha ya kuelezea kwa urefu ili aeleweke kiurahisi, bado aliendelea kupata majibu yaliyokuwa yanazidi kumtia simanzi. Wengi walidai kwamba hawakuwa wakimjua huyo aliyekuwa akiuliziwa na Catherine. Hivi ninachokifanya ni sahihi kweli? Mbona kama ni kitu cha kipuuzi? Kuna muda Catherine kama amejikosoa kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, maana hata yeye mwenyewe muda mwingine alihisi kwamba hakuwa akifanya jambo la msingi zaidi, alikuwa anapoteza muda wake tu. Ni kitambo mno bana, aliwaza akiwa na maana ya kwamba ulikuwa umepita muda mrefu hajamtafuta Daniel, hivyo kumpata pengine ingeliweza kuwa ni kazi kweli kweli. Hizi ndoto za mchana hizi. Bado kichwa cha Kasi kilikuwa kinaendelea kupitisha mawazo rukuki kupima kama alilokuwa akilifanya ni sahihi, lakini baada ya kuwaza sana akagundua kuwa hakuna mmoja kuendelea kumsaka Daniel kwa njia ambayo alikuwa akiitumia, kwani aliona ni ngumu kuweza kufanikisha dhamira yake. Nyumbani alirudi akiwa mchovu mpaka basi. Ukiachilia kuzunguka alikokuwa amezunguka mchana mzima, bado ile mida ya asubuhi alikuwa ametoka kwanza kufanya baadhi ya mambo yake kule katika saluni, hivyo mwili ulikuwa umetawaliwa na uchovu kisawasawa.
Baada ya kuwa alikuwa amerejea nyumbani kwake, alikwenda kuoga kabla ya yote, kisha alipokuwa amejiswafi kutoka umbali mfupi kidogo toka ilipokuwepo nyumba yake, akachukua zake msosi katika moja ya mgahawa kabla ya kurejea tena home. Huko kutokana na njaa aliyokuwa nayo ilikuwa imemkamata, akafakamia chakula kwa pupa hadi pale ambapo alikuwa amehisi kushiba, ndipo akawa ameacha na kuingia chumbani kulala. Siku kwa upande wake ilikuwa imemalizika kihivyo. Huku kwa Fatuma usiku ulikuwa ni mkali mno, maana kwa taarifa alizokuwa amepata majira fulani hivi ya mchana, kamwe kichwa chake kisingelikuwa sawa hata kidogo. Kitendo cha kusikia kwamba Daniel tayari alikuwa na mpenzi kilimfanya achanganyikiwe sio kitoto. Hakutaka kuamini kwa alichokuwa amekisikia, na ndio maana hata wakati wa usiku kipindi wazazi wake na wote waliokuwa wakiishi katika nyumba hiyo walikuwa wamelala vyumbani mwao, yeye alikuwa bado ni mkavu wa macho. Hakuwa hata na chembe ya usingizi ambayo ilimnyemelea. Kwa nini Daniel ananifanyia hivi lakini? Au kisa kashajua kwamba nampenda ndio maana ameamua kabisa kuwa na msichana wazi kabisa, yani wazi wazi, ili nisiendelee kumsumbua. Lakini mbona kama hana msichana? Huyo aliye naye amempata lini? Fatuma alikuwa akijiuliza yeye mwenyewe. Sintofahamu ilimwandama, maana alifahamu vyema kwamba Daniel hakuwa ampenda mabinti, lakini habari alizokuwa amezipata kuhusu Daniel wake sio siri, zilimuumiza mno. Akiwa bado anajiuliza hili na lile, ghafla akawa amesikia mburuzo wa mlango kutoka katika chumba cha kina Dani na mwenzie Robi. Ni kama kuna mtu ambaye alikuwa akitoka nje hivi. Fatuma akajisogeza dirishani ambako kulikuwa kuna uwazi mdogo hivi mzuri kabisa ambao ungemwezesha kuona vyema kule katika mlango wa kina Robi, ili aweze kujua aliyekuwa akitoka mle chumbani usiku alikuwa ni nani kati ya Robi ama Dani. Macho yake yakiwa kwa makini katika tundu la dirisha kutizama kunako mlango wa chumba cha Dani na Robi, aliweza kumuona Robi akiwa anatoka kwa tahadhari mno, akionekana kunyata, ni kama vile hakutaka ifahamike kwamba alikuwa akitoka muda ule pale nyumbani. Maana vile ambavyo Robi alikuwa amevaa ni wazi kabisa alikuwa anatoka kwenda umbali mrefu kidogo kutoka ilipokuwa nyumba yao, kwani katika mavazi ambayo alikuwa ameyatinga mwilini mwake hakusahau kabisa kulivaa prova, yale masweta yenye kofia yale. Hivyo hata Fatuma pia kwa haraka toka amegundua kwamba Robi usiku huo alikuwa akienda maeneo mbali na kwao. Pasipo kizuizi akamwona Robi akiwa anatoka kwa hatua taratibu kabisa hadi kunako geti dogo, kisha kama amefungua na kutokomelea nje mazima. Hapo Fatuma akatafakari kwa muda kabla ya kutoa tabasamu la aina yake ambalo aliambatanisha na usemi uliokuwa umeashiria kwamba kuna jambo naye angeweza kulifanya ndani ya muda mchache ujao. Hii ni nafasi yangu, siwezi kabisa kuipoteza, alijisemea. Kisha papo hapo akawa ameanza kupiga hatua za mnyato kunyatia mlango wa rumu yake akiwa na lengo la kutoka nje. Mungu mwema, Fatuma kwa staili aliyokuwa ameitumia kutembea kwa kunyata aliweza kufika nje katika uwazi mkubwa ambao ulikuwa umetokana na fensi kubwa ambayo ilikuwa inazunguka katika nyumba yao. Kwa umakini akatazama nyuma alikokuwa ametokea, kisha muda akarejesha kule mbele ambako alikuwa akitarajia kwenda. Akatikisa kichwa kiaina ishara ambayo haikujulikana kama alikuwa akisikitika au la. Mdomdo akawa amejongea kunako mlango wa chumba cha Robi na Daniel, kisha alipokuwa amefika kutaka hata kuzubaa, aligonga kwa vishindo vitatu vidogo ambavyo kivyovyote vile alifahamu kuwa aliyekuwa ndani kwa muda huo Daniel lazima angeweza kusikia. Kwani kama Robi alikuwa ametoka, basi Fatuma alibakia na uhakika kuwa chumbani alikuwemo Daniel pekee. Hivyo katu hakutaka kabisa kuwa na hofu juu ya kugonga kwake mlango. Sekunde 3, 4, 5 zikapita pasi dalili ya mtu wa ndani kuonekanika kusikia vishindo vya ugongwaji wa mlango. Fatuma ikabidi kurudia tena. Hapo vishindo vikaonekanika kusikika, maana sauti ilisikika kutokea ndani ikiuliza kama ishu ilifeli au la. Nadhani usemi huo kwa aliyekuwa ndani alijua kwamba huenda mgongaji alikuwa ni Robi. Ni hakika kuwa utokaji wa Robi usiku huo kwa Daniel ilikuwa inafahamika vyema hadi shughuli ambayo ilikuwa ikienda kufanyika huko. Na ndio maana hata alipokuwa amesikia mlango kugongwa moja kwa moja alijua kwamba huenda Robi issue yake haikumkalia gudi, na ndio maana alikuwa amerejea baada ya muda mfupi. Hapo ndipo akajikuta akitoa usemi wa kuhoji endapo issue haikufanikiwa. Fatuma kwa kuogopa kujulikana kwamba yeye ndiye alikuwa amegonga mlango, akaamua kukaa kimya, kitu ambacho kilifanya kule ndani bwana Daniel arudie kuhoji kama ambavyo alikuwa amehoji mwanzo. Kwa vipi mani? Issue imegoma ama vipi? Mbona umewahi sana aise? Sauti ya Dani kwa mara nyingine ikasikika ikizungumza hivyo, lakini ni katika ile sauti ya chini chini.
Huku sasa michakacho ya miguu yake ikiwa inasikia kusogea mlangoni. Nadhani Fatuma ndo alikuwa amepata kujua Daniel alikuwa akienda kufungua mlango, akakaa mkao wa kujipanga. Yaani alikuwa anataka endapo kama dada angethubutu kufungua mlango basi yeye angejitoma ndani kwa spidi ya kipanga. Ni kama vile ambavyo mwewe hushuka ardhini kukwapua kitoweo chake, iwe kifaranga cha kuku ama kitoweo cha aina yoyote ile ambacho kilikuwa kinafanana na hicho cha kuku. Ni kweli bwana, punde komeo la mlango likawa limesikia likitoa mlio cha kufunguliwa hadi pale komeo ilipoonekanika kutina kufunguka vyema. Lakini ile mlango kufunguliwa tu, Fatuma hakuwa hata na sekunde moja ya kupoteza. Chap kwa haraka alijitoma ndani kwa kasi, huku nyuma akimsikia Daniel akiwa anamalizia kusema, "Oh Mungu wangu, Fatuma, unataka kuniletea balaa wewe?" Nadhani hapo ni baada ya yeye Daniel kufahamu kwamba aliyekuwa amemfungulia mlango ni mtu ambaye hakuwa Robi kama ambavyo yeye alikuwa anadhania kabla. Fatuma, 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 mbona nitafutia dhahama wewe? Usiku wote unataka nini jamani? Oh Mungu wangu nisaidie. Unakwenda kuniingiza matatizoni Fatuma dada. Daniel alilalama kwa kuona kwamba alikuwa akicheza hatari kwa kile ambacho Fatuma alikuwa anamsababishia. Shh, Dani, hebu nyamaza bwana, eh? Unaongea kitu gani lakini? Usije ukasikia ukazusha mengine hapa. Fatuma alibonga kwa sauti ya chini mno ambayo ilisikiwa na wao wawili tu. Fatuma, haki ya Mungu, ukinisababishia majanga amini kabisa kwamba nitakuchukia leo hadi kesho kiama. Kwa nini unataka kunilazimishia msala, eh? Huoni kwamba unataka kuniharibia maisha yangu kwa matamanio yako tu binafsi? Naomba utoke na uende, sitaki kabisa mambo yako ya kijinga hayo. Barodani alinena huku sauti yake ikitoka kwa tahadhari ya kusikiwa nje, lakini ikiwa inadhihirisha hasira za wazi kabisa kwa Fatuma. Acha kuzungumza hivyo Dani. Unanikosea. Yote sifanyi kwa kujipendelea, eh? Na kuhitaji Dani. Nadhani wewe mwenyewe unajua vile ambavyo ninavyokuhitaji. Kwa nini unataka kunifanya mpaka nijute kukupenda? Naomba usinifanyie hivyo please. Fatuma hakukata tamaa kumbembeleza, maana hiyo haikuwa mara yake ya kwanza. Ilikuwa ni zaidi ya mara 5 au 6 kumtamkia wazi Dani kwamba kwake hajiwezi. Fatuma, mimi sitaki, kwa nini nielewi? Sitaji kumkosea baba kabisa. Nitakuwa nimemtusi na kumdhalilisha endapo kama nitakuwa na wewe. Dada kasimamia katika msimamo wake wa siku zote. Hiyo haikumfanya Fatuma ateteleke kile ambacho karibu siku zote alikuwa akilia kwa Daniel. I say, kwa Daniel ilikuwa ni zaidi ya kujaribiwa. Kila alipohitaji kupinga semi za Fatuma kwa hoja zake zilizokuwa na kila uzito, lakini kwa Fatuma ilikuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa. Bado yeye aliendelea kuwa king'anizi karuba katika mwili wa ng'ombe. Dani, ukiendelea kunisukuma nitapiga kelele kwamba unanibaka. Alafu baba akiamka ndo utaelewa atakachokufanya. Wewe si unajifanya kama mjanja? Fatuma akatoa tishio baada ya Dani kuchoka kusemezana naye na kujaribu kutaka kumtoa nje kwa nguvu. Nimechoshwa nawe Fatuma. Nishakueleza kwamba haiwezekani kabisa hilo ambalo nalitaka. Kivipi unakuwa ni force bana? Eh? Hebu toka nje usiniletee balaa humu ndani. La sivyo uamuzi nitakaochukua utakugharimu. Wallahi nakwambia. Dani japo alikuwa ni mpole na mwenye staa ya utulivu katika kuongea kwake, lakini kwa hapa ambako alikuwa amefikia na mwanadada Fatuma ilimbidi awe mkali mithili ya mbogo. Pengine kufanya hivyo alihisi huenda angeweza kujiokoa katika dhahama ambalo lilikuwa liko mbele yake. Mimi siogopi kitu. Tena siogopi kabisa. Wewe fanya chochote kile juu yangu, lakini mimi siwezi kabisa nikaacha kukupenda. Usizani kwa vitisho vyako hivyo nitaogopa. Kwa taarifa yako siogopi. Do I say. Hapo walikutana mapengo na mkaango. Hakuna ambaye alikuwa anataka kuogopa vitisho vya mwenzie. Kila mtu alijifanya mwamba. Dakika 10:30 45 hatimaye lisalika katika wawili hawa, yani Daniel na Fatuma bado walikuwa wakisemezana kwa jambo ambalo halikuwa limefikia mwafaka tangu alipoanza kuliongelea. Daniel alipojifanya kuongea hivi, Fatuma naye alipinga kisha kuongea vile. Basi tu ikawa ni majibizano yasiyokuwa na maana mle chumbani, ambako kulikuwa ni chumbani kwa Robi. Ila Dani yeye alikuwa ni mkaribishwaji tu. Mmiliki wa chumba na vyote ambavyo vilikuwepo ndani yake ni huyo huyo Robi. Hivyo Dani alikuwa akiongea na Fatuma kwa wasiwasi, maana alikuwa anaweka kabisa kwamba Robi angeweza kurejea muda wote ule, so ingelikuwa ni balaa kama Fatuma angeweza kukutwa chumbani kwa kaka yake wakiwa kwa wawili tu, yeye na Daniel. Ngoja nikwambie kitu basi Fatuma, nimekuelewa. Fanya uende. Robi anaweza akarudi hapa ikaleta shida tena. Si unajua kwamba yule ni blaza yako?
Baada ya mazungumzo yale ya karibu lisaa na nusu, Daniel akaongea hivi ikiwa ni mbinu ya kuweza kumtoa Fatma kiujanja ujanja, maana mbinu zake nyinginezo zote zilikuwa zimekwama, hivyo alitakiwa kuweza kutumia akili tu na si nguvu ama kuforce kama ambavyo alikuwa anataka kujaribu muda fulani. Lakini hiyo janja janja yake ya Daniel alikuwa anataka kuitumia kitambo, Fatma alishaishtukia. Akanena jambo. Usitaki kutumia ujanja kuniondoa Dani. Kivipi? Kwa hiyo unahisi kwamba nakulaghai, si ndio? Huo ndio ukweli. Acha kuwaza hivyo. Ni kweli kabisa mimi nimekuelewa. Daniel alijifanya kutoa uhakika kwa kile ambacho kama kiongea, lakini ukweli ulikuwa kwamba bado alikuwa anaendelea kuweka mazingira ya kumuondoa Fatma mle chumbani. Mimi sitaki kuamini bana. Mbona umejibu tu kiurahisi hivyo? Haikuwa rahisi kwa Fatma kujiaminisha kwamba eti ni kweli Daniel alikuwa ameamua kumkubalia. Ndio maana alikuwa ameongea kauli hapa ya kudhihirisha kuwa bado alikuwa na wasiwasi hivi. Alright, ngoja tutoke huku kwa viumbe hawa wawili Daniel na Fatuma, tuelekee kwa Catherine. Naam, asubuhi baada ya kuamka akiwa na uchovu mkubwa uliokuwa umetokana na kutembea mno ile jana kumtafuta Daniel kule mtaani. Cha kwanza alikuwa amekwenda kwa bafu. Huko akawa amekoga vyema, kisha akawa amerudi kujipamba vyema kwa ajili ya kutoka kwenda kwenye harakati zake. Leo hakutaka kufanya upuuzi kama ambavyo alikuwa amefanya siku iliyopita. Kitendo cha kutoka kwenda kumtafuta Daniel ile jana, yeye Catherine alikuja kugundua kwamba ulikuwa ni ujinga, ujinga, ujinga. Katu asingeweza kabisa kumpata mtu kwa kuulizia ulizia tu mtaani kama vile anaulizia bei za mitumba pale Karume. Hivyo si kuacha tu kumtafuta Daniel, bali aliamua kuto kufuatilia tena swala la Daniel. Kifupi aliamua kuishi maisha yake tu ya siku zote. Swala la Daniel akawa ameliacha kinamna hiyo. Yep. Alipokuwa amekwisha kumaliza kujiweka sawa kimavazi kwa ajili ya kuweza kuelekea saloni kwake, na katika moja ya sehemu ambazo ratiba yake ingeweza kusomea huko, alitoka na kuchukua gari yake kisha akawa ameingia na kuiwasha. Mdogo akaliselelesha usawa wa geti, akalitoa nje nje kabisa ya fence, kisha akawa ameshuka na kwenda kufunga geti. Baada ya hapo akawa amerejea kunako usukani, akatia gia na kuipa moto gari kuingia barabarani. Njiani akiwa katika barabara kwa umakini akiendesha gari lake bila wasiwasi, huku muda mwingine alipokuwa akikumbuka kitu cha kufurahisha basi alikuwa anajitabasamia mwenyewe. Gari yake ikiwa katika mwendo wa kawaida kunako upande wa kushoto mwa barabara, ghafla kilongalonga chake kikapokea ujumbe mfupi wa maneno, ujumbe ambao baada ya kusoma ulionekanika kuwa haukuwa ujumbe mzuri, kwani punde Catherine alibadilika. Kwanza alikunja sura kabla ya kubetua mdomo wake, kisha akamaliza kwa kushusha msonyo wa adabu. Mshenzi wewe, Catherine alisema kabla ya kuongeza gia katika gari yake kuzidi kuchana rami kusogea mbele. Naam, hiyo ni message kutoka wapi? Fatma na mtaalamu wetu Daniel kule ndani chumbani itakuwaje? Robi kaenda wapi? Basi majibu yapo katika sehemu ya 7 msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa, ikiwa ni msimu wa kwanza. Ndani ya SMX hapo sehemu ya 7 iko tayari na simulizi inaendelea mpaka mwisho kabisa huko bila kusubiri. Lakini pia endelea kufuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe tu, gonga ma likes ya kutosha hapo, ma comment kama yote, share, afu tuendelee kula burudani ya simulizi tamu kweli kweli. Kipofu Mpiga Gitaa. Tukutane sehemu ya 7.